Kuna vitu vingine sio hivi hivi tu bwana, lazima ujipange, unaona? Kwa sababu hata wapiganaji wenyewe kabla ya pambano lazima kwanza afanye mazoezi.
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi nakwambiaje, wewe kwanza ukitaka kushindana na mimi kama ni mbio hivi, basi fanya mazoezi sana, kwa sababu wenzako una pumzi, wewe umeachia mwili namna hiyo ndugu yangu.
Ulivyo hivyo nipita mimi?
Nitakupita tu.
Unachekesha.
Sasa bwana Lameck, tuachane na hayo. Kuna siku moja hivi nilikuwa na mdada fulani hivi. Ni mnene kiasi, maji ya kunde hivi. Sijui nani yule.
Unamzungumzia Happy?
Sina hakika kama ni Happy, kwa maana simfahamu hata kwa jina, ndio mara kwanza namuona.
Yule ni mpenzi wangu mimi. Anaitwa Happy. Ila siku hizi simpendi mpendi tu, na muda sio mrefu mimi nitamwacha.
Eh?
Wewe si unajua kuna mwanamke mwingine anaitwa Asma?
Nafahamu kuhusu Esma.
Kwa hiyo Esma nampenda sana.
Unajua ni mwanaume mwenzangu bwana, na sisi ni vijana. Kusema kweli, yule binti mimi nimempenda.
Unamzungumzia Happy?
Nimempenda. Na sizungumzi tu hivi masihara, hapana. Ila nikaona ndo shemeji tu. Ila mimi ndo limeleta hili ile la kutaka kumwacha. Basi mimi nahitaji radhi yako tu kwamba sawa, nenda kuwa naye.
Hilo halina shaka. Subiria niachane naye, utampenda, utampata.
Sawa, ila ningependa hata kama utamwacha basi jitahidi umwache katika mlolongo mzuri, kwa sababu sitopenda hata kuyaona maumivu yake yanatawala. Samahani kwa hilo.
Usiwe na wasiwasi. Mimi najua kama unampenda.
Naona hii sehemu unaipenda sana.
Shamba hapa ni maeneo pazuri, yani salama kabisa. Mbona pametulia fresh?
Ndio unaona sehemu nyingine zote zaidi ya hii.
Hebu mimi hapa napenda sana kuja kukaa kwa sababu kumetulia. Kwanza hapo kimya sana.
Ila lakini kweli. Hata hivyo, hata unaondoka.
Mpenzi wangu. Eti mimi nakupenda sana. Kwa hiyo nitakachokuambia mpenzi wangu sana. Kwani hata mimi moyo wangu unaniuma sana. Lakini ndio ishabidi. Samahani kwa kupotezea muda wako mimi kukuona. Kuambia ukweli kwa hawa. Eti mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Lakini aliondoka chuo kwenda kusoma. Na kasharejea tena. Na nasikitika sana kukwambia kwamba mimi na wewe leo mwisho wetu.
Kwa hiyo nia yako ujifunue, alafu uendelee na mahusiano na huyu mtu wako. Kama ulijua una mahusiano mengine, kwa nini uko na
Baby, unanipiga mimi? Unanipiga? Nisikilize, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Sikutaki. Kuna sehemu nataka ninawahi.
Mbona hai hai ndugu yangu? Wapi?
Nimepigiwa simu bwana Esma na mwai bwana mpenzi wangu.
Esma.
Esma mpenzi wangu kasharudi.
Ina maana Esma amerudi?
Mbona muda mrefu yupo karudi.
Okay, vizuri. Sasa vipi kuhusu wewe?
Unamzungumzia Happy? Mbona mimi siachana naye muda tu? Kitambo mimi siko naye.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaelekea hivi?
Ndo naenda kwake sasa hivi.
Poa basi, baadaye.
Haina noma. Poa bwana kaka. Mapenzi tu hayo ndugu yangu.
Happy. Mambo. Wewe. Kulikoni?
Lameki ameniacha.
Eh? Lameck alikuacha? Kisa nini?
Lameck alikuwa na mchumba wake anasoma huko, na mpaka sasa hivi ninavyoongea huyo mchumba wake amerudi. Hicho ndio chanzo cha Lameck kuniacha. Nimekuwa sina thamani kwa Lameck, amekuwa akiniogopea.
Usijali rafiki yangu. Nitamtafuta Lameck, nikiongea naye naamini atanielewa tu na utarudi katika hali yako ya kawaida.
Sidhani kama atakuelewa.
Happy. Wewe niachie mimi. Nitaongea naye tu Lameck. Hata usijali kwa hilo. Sawa. Basi nami. Acha kulia. Sawa.
Happy. Happy.
Abe.
Uko poa mdogo wangu? Uko poa kabisa? Nikwambie kitu. Mimi nakujua vizuri mdogo wangu. Tumekuwa wote. Naelewa uko na furaha kama jina lako Happy inavyojieleza jinsi unavyokuwa, na najua ukiwa na huzuni uko kwenye hali gani. Kwa sababu nishazoea muda kama tunakaa wote hapo tunatizama TV. Na tena isitoshe nikuletee movie yako unayoipenda. Tukiacha hiyo. Toto la Mkongo amemaliza kuiangalia. Ngumi za kijiji, Mto Vibula. Basi sawa na movie nyingine inaitwa Nkuruselo nzuri. Sawa ndugu wangu, pamoja na yote kwa kitu nataka nikwambie. Wakati wazazi wetu wawili wanafariki kwenye picha wapo juu, baba na mwenzake mama, kuna kitu alituambia. Kama mtu na kitu moyoni mwako kinakukera au kinakukwaza, basi usisite kwenda kumwambia mwenzako. Lakini naona mdogo wangu, kwa hili unataka kufa nalo wewe mwenyewe jaka moyo lako. Nini shida mdogo wangu?
Hapana, hakuna kitu chochote.
Najua kila kitu kwamba mdogo wangu sasa hivi umeongea kwenye mapenzi. Haya, Lameki ndio nani?
Ni mtu ambaye ananinyanyasa.
Ananitesa. Namaanisha shemeji yako.
Naomba nisikize ndugu wangu. Siku zote mwanajeshi mzuri yule anayepigana mpaka tone la mwisho wa damu yake. Lakini pia vita ikiwa ngumu, kunyanyua bendera au kurusha taulo uwanjani ni uamuzi wako.
Ongea kilichokuleta.
Shemeji
No, usiniite shemeji. Niite Lamek.
Lamek, nimekuja hapa kwa ajili ya kumwombea rafiki yangu msamaha.
Naam.
Ni mtu wa mawazo, kila kukicha ni kulia tu. Hali, hebu fanyeni ameisha. Muishi kama zamani.
Mimi Happy hajanikosea chochote isipokuwa tu ni maamuzi yangu mwenyewe. Nimeamua kuwa naye mbali. Mimi nina wangu nayempenda. Nimeamua nimwache tu. Kila mtu aishi na maisha yake.
Lamek, yeye ndo anayekupenda na anaumia sana juu yako.
Nisikilize. Ukweli ni kwamba sindano siwezi nikaigeuza ikawa nguo. Maamuzi yangu yatasimama pale pale. Nina wa kwangu ambaye ananipenda nampenda. Na utambue kwamba mimi naye sijagombana naye chochote. Ila nimeamua kuishi naye mbali.
Lamek, usifanye hivyo. Mimi mwenyewe naumia sana napomwona rafiki yangu katika hali ile. Kinaniuma sana Lamek. Naomba fanya ameisha. Achana na hayo yote, rudisha moyo nyuma Lamek.
Ukweli ni kwamba siwezi kubadilisha sindano ikawa nguo. Nina wangu nayempenda. Nimeamua kuachana na Happy, nimemwacha na maisha yake. Nina wa kwangu ambaye ni mke wangu. Sawa? Nenda kamwambie kwamba kashampata kwake. Hahitaji tena kuwa na wewe.
Basi sawa. Acha mimi niende, nafikiri ujumbe utaufikisha.
Haina noma. Karibu tena.
Mimi naenda.
Haya, karibu tena. Na nimesahau kitu kimoja. Naomba mwambie asinifuatilie. Na tena akae mbali na mimi. Na kwangu ananipenda na nampenda pia. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa.
Mfikishie taarifa.
Habari za wapi? Mbona unaona uko high speed sana?
Nyumbani nani?
Lakini nafikiri leo ndio siku special mimi na wewe kuzungumza. Unajua ipi, kipindi kirefu sana mimi nilikuwa nakuhitaji. Muda mrefu sana nilikuwa navutiwa na wewe.
Umesemaje? Unanipenda?
Nakupenda sana sana.
Unanipenda?
Sana.
Kweli?
Sana sana.
Nataka unisaidie kitu kimoja. Kama unanipenda. Nataka ung'ofoe huo moyo wako unikabidhi hapa mkononi, afu ndo nitaamini kama unanipenda. Si unanipenda?
Hapi, hebu kuwa serious. Hebu kuwa serious.
Ni wanaume watu wa ajabu sana. Sasa sikiza nikwambie, kwa taarifa yako, kamtafute mtoto anaotambaa au akimwiki hapa. Kamuongopea hayo maneno yako. Lakini sio mtu mzima mwenye midevu yangu kama mimi.
Happy. Vipi? Una nini we? Mbona uko katika msongo wa mawazo saa hizi?
Amda anapunga punga tu upepo. Si unajua ndani joto.
Okay, sawa.
Vipi za huko tokapo?
Uko fresh tu.
Hujaletea hata zawadi?
Wewe acha tu. Yaani nimetoka huko haya sijakumbuka kununua chochote shoga yangu. Nisamehe kwa hilo.
Wewe mchoyo wa zawadi wewe. Ila tuachane na hayo. Vipi nilivyokuagiza siku zile ukaongea na Lameck, kakujibu nini?
Usijali Happy. Kila kitu kimekaa sawa. Yaani kwa hilo ndio shaka.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia Lameck kakubali tena kuwa na Happy, si ndio? Nijibu basi.
Ni kweli Happy. Lameck bado hajawa tayari kuwa na wewe. Kwa sasa hivi amesema tumwache kwanza, na mambo mengi sana ya kufanya.
Hivi anachokifanya Lameck unakiona kipo sahihi kweli?
Sio sahihi shoga yangu.
Lameck nimemkosea nini? Nimemkosea nini Lameck? Kipi cha ajabu nilichokifanya kwa mpaka ananifanyia mimi haya yote? Lameck hajui thamani yangu leo. Lameck hajui umuhimu wangu. Lameck anasababisha mimi nigombane na brother yangu leo, mwisho wa siku hataki kuwa na mimi, ananikataa kabisa. Nimefanya kibaya kipi kwa Lameck mpaka ananilipa mimi haya leo? Nimegombana na kaka yangu kwa sababu ya Lameck, lakini mwisho wa siku naonekana sina thamani, naonekana sina haki kwake. Hata utu wangu pia haukumbuki Lameck. Nimemkosea nini? Kitu gani kikubwa nilichokifanya Lameck mpaka leo anashindwa kuwa na mimi?
Haina haja na sababu za kulia kila siku kwa unamwaza tu Lameck. Ila usijali kwa hilo shoga yangu. Naamini kwa siku Lameck atarudi tu na atakuja kufuata, atakwamba samahani, yote ataisha. Kwa hiyo naomba sasa hivi uwe na amani. Usijali.
Ila sawa, Mungu atanilipia kwa hayo.
Na nasikitika sana kukwambia kwamba mimi na wewe leo mwisho wetu wa mapenzi yetu.
Kwa hiyo nia yako ujifunue, alafu uendelee na mahusiano na huyu mtu wako. Kama ulijua una mahusiano mengine, kwa nini uko na
Happy. Unanipiga mimi? Happy, unanipiga? Nisikilize, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Sikutaki.
Mimi ndo dada yako. Ima, njoo. Ima. Ima. Kwa kaju kwa kisu anaukwarua. Mimi nakuuliza, mimi nani? Mimi ndo wako. Wewe kakaangu. Njoo. Ende mkono. Cheers. Kwa. Jamani moyo wangu unaumia. Jamani Meki Alex, mimi naumia. Ina. Alex. Alex,
Happy mdogo wangu, haya ndio maisha ambayo umeamua kujichagulia, sio? Ah, twende ndani ukalale.
Happy, naungana mkono na kakako Hima. Kwa kweli unavyofanya sio vizuri. Acha ulevi rafiki yangu. Natamani nikuone Happy wa zamani, sio Happy wa sasa. Happy, umebadilika sana. Tizama ulivyokuwa. Jitahidi uache pombe. Ujue kwamba hiyo ni hatari kwa afya yako.
Rafiki yangu, nashukuru sana kwa ushauri wako, na ninajua unanipenda mpaka sasa hivi upo na mimi. Wengi wamenitenga, lakini unapambana na mimi mpaka sasa hivi, mpaka dakika hii unanipa ushauri. Lakini alichonifanyia Lameck sio kizuri kabisa. Lameck sio kunifanyia hivi mimi. Nimekuwa mwanamke niliyochanganyikiwa muda wote, macho yangu yanakuwa yamelowana machozi. Oh, Lameck.
Acha. Embo achana na hayo rafiki yangu. Utakuja kupoteza maisha yako.
Hebu potezea. Swala la mapenzi weka kwanza pembeni. Kwa sababu unahitaji jiangalie mwenyewe afya yako. Badilika rafiki yangu, naomba badilike.
Nimekuelewa rafiki yangu. Na mimi nakuahidi nitabadilika na nitakuwa mwenye furaha tena.
Sawa. Nashukuru kwa kunielewa rafiki yangu, ila usijali, tuko pamoja. Mimi nakupenda sana tena sana, na ndio maana nimeamua kukufuata hapa ili tuongee tu, urudi katika hali yako ya zamani. So mami, sipendi.
Sawa rafiki yangu, najua upendi, ila nitajitahidi niache. Nitajitahidi, nitakuwa tu sawa.
Kweli?
Asma, umebadilika sana mpenzi wangu. Yaani tangu utoke chuo umekuwa sio wewe kabisa.
Sasa mimi nimebadilika nini?
Asma, umekuwa sio wewe. Yaani tangu utoke chuo umebadilika kabisa Asma. Mimi nakupigia simu zangu hupokelei. Nakutumia message mpenzi wangu hunijibu. Nini kosa langu mama?
Baby, sometimes mtu akuwa busy.
No, nisikilize kwanza, sio bize Asma, sio wewe wa zamani nayekufahamu. Kumbuka uliniahidi mengi kwamba mimi na wewe ukirudi tutaoana Asma. Umebadilika mama.
Lakini siwaga na kutafuta nikuta miskoro zako.
Ndio unanitafuta lakini sio kwa muda unaotaka mimi. Sasa mimi nakupigia simu unakuja kunijibu kesho kutwa kweli.
Basi unajua chuoni mambo mengi tu, yani mtu unakuwa umechoka. Hivyo.
Pokea tena simu yako inaita hiyo.
Halo? Ah, kama jana. Okay, don't worry. Okay.
Asma.
Be.
Kama jana nini? Ulikuwa unaongea na nani?
Ah, huyu rafiki yangu tu.
Hapana, Asma, mimi nimesikia maongezi kabisa mwanaume huyo. Rafiki yako mwanaume.
Rafiki yangu wewe, kwani mwanaume hawezi kuwa rafiki yangu?
Kumbuka wewe ndio umeuteka moyo wangu, hakuna mwingine mama.
Okay, listen to me, sikia nikwambie kitu. Yaani hapa kwa nini unahisi kama unanichelewesha vile? Tutaongea baadaye.
No, Asma, nisikilize kwanza basi.
Ah, baadaye tutaongea bwana, kuna kazi mimi napenda kumaliza.
Asma, usifanye hivyo. Mbona unifanyia hivyo mama yangu Asma jamani, eh? Ndugu yangu Esma kabadilika sana siku hizi. Tangu atoke chuo kurudi kwake hapa, nimemwambia aje tukae naye lakini hataki kunielewa.
Kwani si ulinitaarifu kwamba akitoka chuoni atakuja kukaa na wewe?
Ndio, lakini kabadilika tangu atoke chuo, yani amekuwa kama sio yeye yani.
Lakini sishangai. Kwa kawaida kiumbe hai siku zote kina sifa ya mabadiliko. Ina maana kama siku tu zenyewe hazigande unashangaa Esma kubadilika. Yule sasa ni msomi. Pengine hujajua namna ya kumsoma tu. Tafuta namna ya kukaa naye, ongea naye, huenda kuna vitu anavihitaji isipokuwa labda kwako hujafunguka.
Hapana ndugu yangu. Hata nikitaka kumuona mpaka niende kwao. Tena nitagonga geti, nitamuita hapo, nitasimama sana ndo atakuja. Kabadilika kiukweli.
Lakini sio mbaya, labda kuna kitu ambacho anakihitaji ambacho wewe hujui. Pengine labda anasubiri umuoe, ukishamuoa basi aje kwako ukiwa free.
Jua huenda ikawa ni hivyo.
Sasa sikia, kaa naye vizuri. Si unampenda?
Sana tena sana.
Naye anakupenda.
Sana.
What is the problem? Kidume. Sasa mimi ngoja niwahi zangu.
Basi haina noma.
Poa poa, haina noma.
Tutaonana ndugu yangu.
Haya poa.
Lakini ukikutana naye jaribu kumwelekeza basi.
Habari yako? Kwa jina naitwa Shunda. Pole sana kwa kipindi kigumu ambacho wewe unapitia. Ila nikutie moyo tu kwamba panapo kipindi kigumu kama hiki, basi jua furaha yako ipo karibuni, kama jina lako ambavyo linasema. Kuwa na amani, usije ukakengeuka ukajikuta umeingia katika vitu ambavyo havifai.
Kangu samahani, mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Umenitamka jina langu kweli naitwa hivi, Na unaeleza matatizo yangu vilivyo. Hem, niambie, wewe ni nani na unatokea wapi?
Bila shaka nakutambua kama jinsi ambavyo wewe unahisi, ila nadhani kwamba hii sio siku rasmi ya mimi na wewe kuweza kufahamiana au kutambuana vizuri zaidi. Itafika siku. Tafadhali nipatie simu yako nikuandikie namba zako. Asante. Kwa heri.
Baby, hakuna mwanamke ambaye nampenda kama wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu. Na ndio maana kila siku nakwambia kitu kama hiko.
Baby, usijali, hata mimi mwenyewe nakupenda sana.
Mimi naamini kama unanipenda kwa sababu tulipotokea tangu tuko darasani kipindi hiko mpaka leo tumefikia hapa. Na imani kuna vitu vingi sana hapa kati tumekutana navyo, lakini tukaachana navyo mpaka leo tunaendelea kudumu.
Kweli ile kikubwa ndo kama hivyo ulivyosema, ila nakupenda sana tu.
Ese, vipi? Unipiti mimi.
Wewe nao una kumbukumbu.
Ila kuna kitu kimoja nadhani kwambia ambacho kila siku naongeaga. Napenda sana kwenda na muda. Sipendi dharau, nahitaji heshima pia, na ili mapenzi yetu yadumu ni heshima na nidhamu.
Baby, usijali, mimi nakuheshimu sana, ila kuna mshenzi mmoja hivi utajua tu, yani ananisumbua sana.
Kuna mtu anakusumbua?
Ila usijali.
Usijali wewe, mtu anakusumbua asije akakuharibu uso huo.
Usipigwe. Ila utajua tu ninachomaanisha.
Yake. Sasa kuna kazi ambayo mimi nilikuwa nafanya ndani kule, lakini sikuweza kuimalizia baada ya wewe kufika. Kwa hiyo ni vyema zaidi nikaenda kuifanya au tukaenda wote pia sio mbaya.
Kazi gani?
Ah, jamani. Wewe utanifanya mimi nisifanye nikafanya mambo mengine.
Haya bwana.
Wewe ni mcheshi sana.
Kawaida.
Hivi unafanya shughuli gani kwanza?
Mimi ni mwanasheria wa kujitegemea, ingawa mara nyingi sipendi sana kuelezea shughuli yangu ambayo mimi naifanya, na wengi huwa hawajui.
Lakini tuachane na hayo yote. Uliniambia siku ile majibu ya maswali yangu unayo.
Ndiyo, nakumbuka.
Nataka leo niambie, unipe majibu yote niliyokuwa najiuliza mimi maswali, majibu unayo wewe, nataka unijibu sasa.
Happy. Let me tell you the truth. Kwa ufupi nimekufahamu kupitia Lameck. Kuna siku nilishawahi kuwaona somewhere upo naye, ingawa mimi hamkuniona. Na nikamuuliza kuhusu wewe, lakini pia naye alikuwa na kwake ya kusema. Nilikuwa na mdada fulani hivi,
Yeye ni mpenzi wangu mimi. Anaitwa Happy.
lakini pia sikusita maswali yangu. Nilihitaji kujua zaidi kuhusiana na upendo wake kwako, naye alikuwa na haya ya kunieleza.
Subiria niachane naye utampata. Ila siku hizi simpendi mpendi tu, na muda sio mrefu mimi nitamwacha.
Kwa mantiki hiyo, na mimi nikaamua kufunguka na nikamweleza kwangu ya ndani. Kusema kweli, yule binti mimi nimempenda. Basi mimi nahitaji radhi yako tu kwamba sawa, nenda kuwa naye.
Hilo halina shaka.
Kiukweli nakupenda sana hivi. Nilikuwa natafuta nafasi ya kukaa na wewe tuweze kuzungumza kama hivi. Nashukuru Mungu umekubali, umetikia wito mpaka kufikia hivi sasa. Ila kaa ukijua mimi nakupenda, nazungumza na maanisha na nakuhitaji kweli.
Shunda. Sidhani kama yupo mtu ambaye atakuja kuuponya mimi moyo wangu. Lakini nikiangalia kiundani kidogo unaushtua moyo wangu. Sasa hata sielewi nifanyeje.
Lakini yaani kitu ambacho kinachonifanya mimi nisielewe. Maadamu umemtaja Lameck hapa, changamoto nilizozipitia unazijua. Kwa sidhani kama utaweza kunishawishi.
Ninafahamu mtu akishang'atwa na nyoka, hata majani tu yakimgusa basi huwa anayoweseka. Ila nikutoe wasi kwamba mimi sio miongoni mwao. Hebu tazama, nimetumia muda gani mimi kukufuatilia wewe? Kwani mimi nilikuwa sina shughuli za kufanya? Nilikuwa nazo, eh? Tena a lot of things. Lakini nikasema hapana, nikajaribu kusema na moyo wangu, Nikufuate, nikuelezee, nikuambie. Tafadhali naomba unielewe.
Wanaume sijui mnakumbwaga na nini? Yaani uongo unakuwa juu sana kuliko ukweli. Unanishtua na yangu ya Mungu, lakini sasa naogopa kulia tena, naogopa kuumizwa.
Happy? Na laiti ningependa au ningetaka unibatize jina, basi ungeniita jina la Faraja badala ya Shunda. Mimi ndio faraja yako, mimi ndio mwanaume wa thamani kwako, na kuruhusu niweke kwenye mabano nitafakari. Jaribu kupima upendo wangu kwako hata kwa mzani. Maneno nayasema mdomoni yakiwasilishwa na ulimi, isipokuwa moyo ndio nayanena. Tafadhali nakuomba unifikirie.
Sawa. Unatuya.
Na uona shoga yangu, ngoja nikusaidie kuchambua. Niambie. Basi. Naona unaandaa mapishi hapa.
Unajua jioni tena.
Hivi nikuulize kitu shoga yangu, unataka kuniambia wewe na mimi nani anajua kupika zaidi?
Yaani wewe unataka ujishindanishe na mimi kupika?
Hatari. Niambie.
Na mashosti wenyewe mnapiga story imefly kabisa. Mna furaha wenyewe bwana. Naona hapo mmekaa wenyewe mnafurahi kabisa. Sema nikwambie kitu, ukijaga wewe mdogo wangu anakuwa na furaha kweli kweli. Ila ukiondoka tu utamkuta kajikalea. Unaweza kusema kama vile kikinda cha ndege ambacho kimeachwa na mama yake. Ametoka kwa mama yake kapigwa nani? Manati ya kifua. Alafu kimenyeshewa na mvua. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Nataka kumuona mdogo wangu akiwa na furaha kama jina lake linavyojieleza Happy siku zote. Na wewe ongeze juhudi kama jina lako linavyosema Juhudi, mdogo wangu azidi kuwa na furaha.
Basi sijali kakaangu. Mimi naamini nitakuwa bega kwa bega na Happy mpaka pale nitakapoona mwisho wake. Na sitaona Happy akiwa na hali kama hiyo. Naona hata sasa hivi kidogo yani yuko vizuri, kachangamka na furaha. Yani kikweli nimependa sana.
Kweli. Sasa hapa kuna kitu nimekisikia mnabishana bishana hapa kuhusu kupika.
Ndio hivyo.
Nataka niwapeni mtihani mmoja. Nataka wewe unipikie ubwabwa, wewe Happy unipikie mboga leo. Asile mboga yangu nayoipenda ile. Najua wewe hiyo uipendi.
Hivi kaka, wewe unataka unishindanishe na huyu? Wewe umesahau unafutuka kwa sababu.
Mdogo wangu, huo ushindani inatakiwa sasa hapo mshindano, wewe nipikie ubwabwa, wewe unipikie mboga.
Huo wivu wako sasa ndio hivyo walivyoambiwa. Mimi napika wali, wewe upike hiyo mboga.
Sasa mdogo wangu,
Tuone nani fundi wa mapishi.
mimi natoka kidogo.
Angalia usije ukaumbuka.
Sawa?
Wapi?
Napitia hapo kwa kina Sudi, kuna kazi yake moja nataka niende nikamsaidie. Kutoka hapo nitapitia gereji. Umesikia?
Kaka, mwambie Sugu mdomo wangu unauona bila kioo.
Najua kwa sababu hajaja kukusalimia.
Hatari. Kakako bwana. Nampenda sana.
Mwambie dada. Naona osha vyombo mdogo wangu.
Na ushaosha vyombo vipi?
Mimi namshukuru Mungu nilipotoka ni mambo ameenda kama tulivyotaka.
Kaka, usiniambie kwamba ile kesi tumeshinda.
Ai, Mungu mkubwa. Kumbe bwana Deus David ndio alikuwa anataka kutudhulumu mali zetu. Na mimi simlaumu sana kwa sababu sema kwa karibu na baba, lakini tunataka kutufanyia sio kitu kizuri. Ila ukiacha kumshukuru Mungu, kuna kijana mmoja hivi anaitwa Shunda, naye amesimama kidete kweli kweli kutupigania katika kesi yetu.
Kaka, umesema nani?
Anaitwa Shunda. Vipi unamjua?
Kwa jina anaitwa Shunda.
Mimi ni mwanasheria kujitegemea.
Mimi nimekuuliza tu kaka.
Mbona mshtuko wako kidogo kama unamjua hivi?
Nimekuuliza maana jina lenyewe si unaliona? Kama shamba.
Basi bwana, kijana ukimuona mwembamba mweupe viafu ananywa hivi, ana nywele ndefu ndefu hivi. Ukimwona hata umzani, lakini ana mambo makubwa.
No.
Hatari. Hapo mimi nipo ndani maana nimechoka haswa. Endelea kuosha vyombo. Kumaliza twende usafi.
Mimi naosha vyombo, yani leo ni siku ya kula bata. Yaani nina furaha.
Vipi hata ugali hujaniwekea?
Nimekuwekea.
Ndio bwana, nakupenda dadangu. Poa.
Wewe tena unavyopenda kula. Siamini kama hii kesi tumeshinda. Mungu kweli mkubwa.
Umeniita. Uniambia nitafute sehemu hiyo tukae tuongee, kuna surprise. Yaani hiyo zawadi hiyo naisubiri kwa hamu.
Usijali. Ni zawadi nzuri sana hata kwako.
Habari yako bwana?
Baby, yule pale alikuwa shule zamani. Kwa hiyo nimeona kipindi na kusubiri wewe nije nimpe company yangu.
Sawa. Lakini mazingira haya sio mazuri, unajua ya kukaa watu kama sisi. Vyema zaidi tutatafuta sehemu nzuri ya kuenjoy. Oya bro, tunaweza tukajumuika wote siku ya leo.
Ya, unaweza ukaja pia.
Kama ulijijua una mahusiano mengine, kwa nini ulikuwa unanitaka mimi?
Nisikilize, kuanzia leo iwe mwanzo wa mwisho. Sikutaki.
Happy. Nafurahi kukuona ukiwa na furaha kama jina lako ambavyo linasema. Naahidi kwamba nitaendelea kukupenda, nitakutunza, nitakuthamini na hata siku moja sitoruhusu chozi lako lidondoke, haswa lisababishwe na mimi. Nitahakikisha siku zote una furaha ukiwa na mimi.
Hata mwenyewe pia nashukuru. Wewe umenisaidia kiwango kikubwa sana. Umenitoa katika ulimwengu mwingine na umenileta katika ulimwengu mwingine.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini hata mimi ile hali yako mara kwanza ilikuwa inanitesa. Nilikuwa najiuliza niingie vipi? Nawaza nasema huyu atanielewa kweli? Kwa sababu najua ulipitia kwenye kipindi gani. Pengine ukatuona wote ni wale wale tu.
Tena nilikuwa nachukia wanaume mno. Yaani mwanaume mimi nikimwona kwangu namuona kama nyoka mwenye sumu kali anapita. Nilikuwa siwapendi, lakini kwa sasa hivi kiukweli nakupenda sana.
Asante. Sasa mimi nadhani tuondoke. Tutafute sehemu nzuri tu enjoy, tufurahi zaidi, au sio mama eh? Haya, twenzetu.
Vipi, mbona upo hivyo?
Kaka, Asma kanitamkia na nimeona kwa macho yangu, nimewaona. Anitaki tena mimi.
Eh? Pole sana. Ila nisingependa nikuone upo hivyo. Hayo mawazo kwako sio mazuri. Na katika hali ambayo nimekukuta, kama utaendelea nayo hiyo wiki mbili ama mwezi, basi na imani afya yako itapululuka.
Kaka, mapenzi yanauma, wewe mwenyewe unajua, eh? Moyo unauma.
Lazima umie kwa sababu unampenda, ila kuwa jasiri, kuwa na moyo wa kishupavu. Wewe ni mwanaume.
Ah, hapana.
Kama ameshabadilika, ameshakuwa nyoka, nyoka ni nyoka tu, eh? Tulia ndugu yangu. Na kwa hiyo ulikuwa nayo, mimi ningependa leo nibaki hapa, nitaondoka zangu kesho.
Utakuwa umenisaidia kaka, ni bora baki tu. Unaweza nikanywa hata sumu.
Basi na wewe ndio jikaze, eh? Usiwe legelege, eh? Kubaliana na kila hali ambayo inatokea mbele yako. Dunia ndivyo ilivyo, mapenzi ndivyo yalivyo. Relax. Bwana Lameck, mimi nadhani kila kitu kina sababu,
Haswa.
ila sisi wanadamu tunayafatiliza tu.
Naam.
Sina budi tu niondoke, ila unachotakiwa utambue kwamba Mungu ndiye mpangaji wa kila jambo. Unaona bwana, na sisi ni watu ambao wakuyafatiliza tu hayo majambo. Kwa hiyo nikutie moyo, nikupe nguvu. Kuwa na moyo kama mwanaume, kuwa na moyo wa kushujaa. Nisingependa uruhusu mawazo ya itawale akili yako. Kwa kusema hayo mimi nadhani niondoke zangu.
Ngoja. Samahani ndugu yangu.
Bila sababu.
Ndugu yangu, nakuomba, nimekwama, naomba unisaidie. Naomba kaniombee msamaha kwa Happy.
What?
Niombee msamaha kwa Happy ndugu yangu.
Labda nikueleze kitu ambacho pengine labda ufahamu. Kwa hivi sasa mimi na Happy ni wapenzi. Tena ni wapenzi ambao tumeshibana kwenye huba. Kwa hiyo hilo jambo haliwezekani hata kidogo. Samahani kama nakukwaza, maana nahisi huenda nimekutonesha vidonda vyako kwa mara ya pili, ila ukweli upo hivyo. Na kama hata ulikuwa nayo mawazo, nakuomba acha, futa, sahau. Samahani kama nimekutonesha vidonda vyako kwa mara ya pili, ila ukweli ndio utabaki kuwa hivi kabisa, nakwambia. Kwa sababu kama ni maji we kwako yameshamwagika, hayawezi kuzoleka tena. Mimi nimekichimba kisima changu kwa mikono yangu mwenyewe, na maji nayakinga kwa ndoo zangu mwenyewe. Tafadhali ndugu yangu, niwie radhi, mimi nadhani naweza kwenda.
Mara nyingi thamani ya mtu huonekana baada ya kushaondoka, kwani kila mwenye baya na zuri lake. Na mtenda siku zote akitendwa, basi huhisi kaonewa. Wanasahau ya kwamba mkuki ni kwa nguruwe, wanasahau kwamba kwa binadamu ni mchungu.
Nini tafsiri ya maneno yako? Unamaanisha nini?
Target ya semi zangu ni kuhusu Lameck. Siku mbili tatu zilizopita nilienda kwa bwana Lameck. Kiukweli sikumkuta katika hali ya kawaida. Alikuwa amefula kwa msongo wa mawazo. Na siku sita nikahitaji kufahamu ukweli kuhusu yeye. Kiufupi ametendwa na mwanamke wake. Mwanamke wake yule ambaye ni mwanazuoni aliyerudi kutoka masomoni. Kwa nikamkuta na mawazo, hayuko nomo kabisa. Lakini hata hivyo akanisihi nimwombee msamaha juu yako ili muweze kurudiana. Mimi wala sikumkohoa, nikamweleza ukweli tu kwamba mimi na Happy kwa sasa ni wapenzi tena wahuba. Kiukweli aliumia sana, na mimi moyo wangu wala haukurudi nyuma. Nilimpa kichogo na kuondoka zangu.
Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Namsikitikia sana Lameki, ila tuone mwisho wake.
Unamaanisha nini kusema mwisho wake? Ina maana kwamba mnataka mrudiane, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Ila
Namaanisha kwamba hicho kisasi na haya malipo nataka niyaone mwisho wake utakuwa wapi.
Happy, hivi una nia na mimi na hauwezi kuniacha na kurudi tena kwa Lameck?
Siwezi kufanya hivyo. Yaani siwezi kurudi kwa Lameck tena.
Nafurahi kusikia hivyo.
Tuachane na hayo. Leo umependeza sana ulivyobana hivi.
Wow. Asante.
Ila wewe ni mwanasheria ujue. Kwa nini unabana kiuno?
Sometimes huwa tunaweka, kwani unafikiri muda mimi hainibani kihivyo kama unavyofikiria wewe. Shughuli zangu kwanza ni private sana, nafanya private.
Nataka nikwambie kitu kimoja Shunda. Nimekuelewa na nimekusikiza kwa yote ambayo umeongea. Ila nataka kuuliza kitu kimoja. Kama natoa ule msaada ule, au ndio unategemea malipo yake yawepo hayo nini?
Hapana, haikuwa hivyo. Kwani hata kipindi hichi sikufahamu kwamba wewe na Happy mpo, isipokuwa naweza nikasema ni kama Mungu tu labda alitaka kukutanisha, labda mahusiano ya ujamaa na urafiki yakakuwa zaidi, yakafika katika stage ya undugu, na nadhani ndio kitu ambacho kimekuwa. Kwa hiyo nikusihi, nikuombe, nikuaminishe ya kwamba mimi na Happy tutaendelea kuwa pamoja. Nakushukuru kwa kulipokea, na mimi nianenayo dhidi yako wewe na huyu mdogo wako kwamba familia, upendo, utakuwa na umoja na mshikamano. Ni hivyo tu Bwana Ima.
Sawa. Ila Shunda, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Huyu mimi ni mdogo wangu. Na siku zote napenda kumuona akiwa katika furaha kama jina lake Happy linavyojieleza. Kwa mantiki hiyo kwamba nataka kuiona furaha yake ikidumu siku zote kupitia wewe. Sitaki mdogo wangu apitie kipindi ambacho amepitia miezi miwili mitatu ya nyuma iliyopita, kwa sababu iliniumiza na hata yeye mwenyewe kidogo alikuwa tofauti. Kingine kwamba ninachotaka kukisema, kwa na shida yoyote, labda usisite kuja kuniambia, utapokuwa na kitu chochote usisite kuja kunieleza, sawa? Nachohitaji tu kutoka kwako ni ahidi kwamba mdogo wangu atakuwa na furaha siku zote kwenye maisha yake.
Ni kweli nitatunza furaha ya Happy kama jina lake linavyosema, kutokana na maelezo ya moyo wako, na chengine ya kwamba itamlinda na kumthamini. Narudia tena, maneno yangu yanatoka kinywani kwa kuwa mdomo unawasilisha, ila kiini cha maneno haya ni ndani ya moyo. Kikweli nampenda sana Happy.
Sawa? Sawa. Happy, nataka nikwambie kitu mdogo wangu. Nilikwambia siku zote anayechimba basi asikate tamaa mpaka anakutana na vitu hivi viwili, kama sio maji
Madini ya dhahabu.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Sasa hivi huyo ndo maji yako yanahitajika uyanywe. Uyatunze na kuyaheshimu, umeelewa? Ya, hicho tunachokuambia mdogo wangu.
Kaka, mimi nashukuru sana kuniruhusu kuwa na Shunda, maana yeye ni mwanaume sahihi sana kwangu.
Nakupenda bado mama, mimi nakutafuta kote huko, nisamee basi yaishe mama wangu eh. Hadi wewe ndugu yangu umeamua kunifanyia hivi?
Samahani sana Lamek, sina msaada wowote kwako juu ya hili.
Wewe tena naomba tafadhali sana usimuhusishe huyu. Kitu kikiwa ndani uthamani wake hauonekani. Kikiwa hakipo ndo uthamani unaonekana.
Happy. Sawa, mimi nimekukosa. Lakini bado nakupenda mpenzi wangu, nisamee basi mama eh. Niko chini ya miguu yako Happy, nisamee basi.
Ungekuwa unanipenda usingefanya ulioyafanya.
Nisamee Happy, mimi nakupenda.
Samahani, usisujudie mimi. Pumbavu wewe. Tuondoke. Hebu tupishe bwana wewe.
Happy, usinifanyie hivyo Happy, Happy. Ah. Happy, Happy. Naumia mama, Happy. Sawa, mimi sina nyumba kama hizo. Nashukuru. Asante.
Kwa mujibu wa ramani na tafiti za wanasayansi ya kidunia, huwa kuna pande kuu nne: magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Lakini katika pande zote hizi Bwana Lamek ametafuta na kuyapata. Hatimaye furaha yake sasa imebadilika na kuwa huzuni. Ama kwa hakika hapo kwa awali yeye alikuwa ni mtenda, ingawa alitendwa huwa alihisi kaonewa. Alimlaghai na kumrubuni Happy kimapenzi. Happy akapendana naye, ila Lamek alikuwa na mwenza wake anayemfikiria kurejea kutoka masomoni na kumwacha mwenzie aliyemrubuni kwa penzi la muda, ingawa naye aliporejea alimtenda. Ama kwa hakika majuto ni mjukuu na huja baada ya kushatokea. Huwezi amini, Esma alimkataa na kumtenda katukatu Lamek na kumtaarifu kuwa hampendi. Na Esma alipata mwanaume wa chaguo lake. Msomi mwenzie mwenye kupanga kuyajenga na kutimiza, naye alimaambatana naye kwenye kila hali na kila kona. Basi nao walipika na kupakua. Pole sana Lamek, majuto ni mjukuu na huja baada ya kushatokea. Ama kwa hakika hiki ni Kizaizai.